Poleni kwa kupoteza mchezo.
Msitupe pole, sisi tunajua hatujapoteza. Ulikuwa ni mchezo mzuri, nyewe wenyewe mmeona. Kilichotokea ndo ambacho kimetokea, lakini tumeonyesha ushindani mkubwa. Tumefungwa na makosa ya kibinadamu.
Fungu la makosa ya kibinadamu namaanisha nini?
Ni kwamba tumefungwa kwa makosa ya kibinadamu. Si umeona makosa ya kibinadamu au haujaona makosa ya kibinadamu?
Kwa tafsiri binadamu nani sasa amekosea pale?
Ni binadamu tu, ni makosa yaani eleweni kwamba tumefungwa na makosa ya kibinadamu.
Beki wenu.
Ni makosa ya kibinadamu jamani. Mbona mnashindwa kunielewa?
Yaani hapo ndo watu wanakujua hapo kwenye makosa ya kibinadamu.
Ni makosa ya kibinadamu. Tumefungwa kwa makosa ya kibinadamu. Ulikuwa ni mchezo mzuri of course. Tumeonyesha kile ambacho tunatakiwa kuonyesha. Hakuna timu kubwa inashangilia ushindi kama ule wa penati. Tunaelewana vizuri. Yaani kuna mpira, yani kama angetokea mtu anakuja ghafla uwanjani, hajui Dodoma Jiji, hajui Simba, nadhani angehisi sisi ndio Simba kwa jinsi tulivyokuwa tunacheza. Kwa nadhani wao wenyewe wameondoka, wamekwenda kulala na viatu. Kilichoonekana hapa nadhani nyinyi pia waandishi mmeona kilichofanyika hapa. Ile ndio Dodoma Jiji tukiwa nyumbani kwa dimba letu la nyumbani. Nadhani bila ile penati sijui tungeongea lugha gani hapa, lakini mmeona kipindi cha kwanza mchezaji wetu Mwana Kibuta aligongesha posti pale. Ndio hivyo nilisema kwamba wenzetu wanaweza wakapata matokeo kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hizi ni kudra, lakini uwezo sisi tulikuwa na uwezo zaidi yao of course.
Unaamini baada sasa ya mchezo wa leo Dodoma Jiji mtakuwa na ari tofauti kwenda ku face it mchezo wenu unaofuatia?
Tuko hapa nyumbani tarehe 2 dhidi ya Tabora, na waonea huruma sana sana. Nadhani kama wameangalia hii game wanaweza wasilete timu wakafanya maamuzi mengine, lakini hii ndio Dodoma Jiji ya msimu wa 2024 2025 wanapokuwa Jamhuri Stadium. Kila mtu ameona, ulimwengu umeona, game ilikuwa live, so we are happy for this kwa sababu tumecheza vizuri kwa kujiamini tukiwa nyumbani. Ndio hivyo, tulikuwa wote uwanjani papatu papatu, amepata.
Lakini ni alama tatu zimeenda kwa Simba na alama tatu zimeanguka kwenu Moses.
Au unaweza ukapata alama tatu afu ukawa una furaha na amani, au unaona tumepata alama tatu lakini kama hatukustahili hivi.
Nyinyi mmeangusha lakini mna furaha na amani.
Tuwezi kupata furaha na amani kwa sababu target ilikuwa ni kushinda mchezo wa leo. Ndio ilikuwa target yetu. Na lengo letu yani 90% lilikuwa linakwenda kutimia. Lakini ndio hivyo, imetokea penati.
Semaji,
Hata sijui nisemaje, lakini
pengine kama ulivyosema kwamba mmecheza mchezo mzuri na tumeona leo mchezaji bora ametoka upande wa Simba, umeridhishwa na hilo?
sasa si mimi naona mchezaji bora angetokea Dodoma Jiji kwa sababu tumecheza vizuri kuliko Simba.
Kwako wewe nani ulizani alifaa kuwa mchezaji bora?
Kwa upande wetu sisi ni ngumu pia kujua nani ambaye angekuwa mchezaji bora. Wachezaji wengi wamecheza vizuri vizuri sana sana. Joshua Onyango alikuwa anaweza kuwa mchezaji bora, golikipa wetu Ngeleka alikuwa na uwezo wa kuwa mchezaji bora. Kwa tulikuwa na watu wengi ambao walikuwa na uwezo wa kuwa mchezaji bora, lakini amepata wa upande wa pili. Si mbaya, life goes on, tuna michezo mingi inakuja mbele, wa kwetu watapata. Mchezo ujao tutapata mchezaji bora kutokea Dodoma Jiji inshallah.
Ni wazi mmechinjwa.
Hatujachinjwa.
Si nyie mlisema mnataka kumchinja.
Waita machinjioni.
Tumeenda machinjioni sasa, umeona kilichotokea shehe. Yaani unajua mtu anaposema amekuchinja atoke ana sio kwa ushindi kama huu. Yani huwezi kuhesabia kwamba akachinja. Hata power, hata ile nguvu wanakosa.
Kama mchinjaji kisu kimekuwa butu.
Inawezekana kwamba kimekuwa butu, lakini wao pia nadhani wamejua kwamba haya kweli ni machinjio. Ndicho ambacho tulikuwa tunataka kukionyesha leo. Hii ilikuwa ni kama salamu kwa vilabu vingine ambao vitakuja kukanyaga hapa Dodoma. Yeah. Asante sana.